Mama, unaitwa nani? Tuambie jina lako kwa nguvu kabisa, kwa sababu pia wale watu wanatusikia kwa redio wanahitaji kusikia jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Elena Focus.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kionda.
Unatokea?
Kionda.
Unaitwa nani?
Elena.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Pumu.
Sasa umesikiaje wakati umekunywa maji ya uponyaji?
Nimejisikia uponyaji.
Hebu pumua. Pumua. Kwa nguvu. Kwa nguvu. Hausikii chochote.
Sisikii chochote.
Umepona kabisa.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Ugonjwa wa pumu umekaa nao kwa muda gani?
Kwa muda miaka mingi kama 20.
Miaka 20.
Amen.
Hebu tushangilie Yesu. Angalia watu wa Morogoro hawataki muujiza. Simama, shangilia jina la Yesu Kristo. Ukishangilia hutawahi kuwa na pumu tena.
Amen.
Miaka 20 mama. Hebu simama, hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi. Hebu fanya. Pumu miaka 20.
Amina.
Na sasa unasikia vizuri.
Vizuri.
Unaambiaje wale watu wanakusikia kwa njia ya radio ambao wana pumu?
Nasikia kuwa unawaambia waende kwa Yesu kuna uponyaji.
Kabisa.
Kabisa.
Wakaribishe hapo kwa mkutano kesho.
Karibuni kwenye mkutano kesho.
Kabisa.
Kabisa.
Umepona.
Nimepona.
Miaka 20.
Miaka 20 ya pumu nimepona kwa jina la Yesu.
Kweli.
Kweli.
Miaka 20.
Miaka 20.
Una jambo gani la kusema sasa kwa Mungu?
Ninamshukuru sana Mungu. Nitatoa ushuhuda wangu, nitatoa pia shukrani yangu.
Kweli Utalete shukrani yako.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Huyu mama ameponywa pumu. Na mpendo msikilizaji, ukiwa nyumbani, kama una ugonjwa wa pumu, na laani pumu kwa uzao wako. Sema hapa kanisani, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ewe pumu, toka nje. Toka nje. Hautawahi kuwa na ugonjwa tena.
Amina.
Yesu amekuponya.
Amina.
Watu wa Morogoro mshangilie jina la Yesu.
Amen.
Nenda ukaketi. Tayari. Pumu.
Kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumatatu hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Ibada maalumu ya kuvunja minyororo ya shetani.
Jumatano hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele.
Katika jina la Yesu. Je, umefungwa na minyororo na haujapata watoto? Je, wewe mama, mumeo amefungwa na minyororo ya nyumba ndogo? Je, umefungwa na minyororo ya majini na unaota ndoto mbaya? Je, umesoma na umefungwa na minyororo ya kukosa kazi? Je, biashara yako imefungwa na minyororo na haitoki? Je, wewe ni mwanafunzi umefungwa na minyororo na unafeli? Je, umeajiliwa miaka mingi na umefungwa na minyororo ukakosa kupanda cheo? Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya Peter Nyaga aliyepewa kipawa cha kutambua na kuona minyororo ya shetani maishani mwako.
Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga ni kila siku ya
Jumatatu hii saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Jumatano hii muda ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Jumapili hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.